Hii mihimili ya imani iko minne. Tukajifunza muhimili wa kwanza ambao ni tawakuli ala Allah. Kisha tukaja tukajifunza muhimili wa pili, ridha biqadaillah. Tunaposema tawakuli ala Allah, kwa maana ya kumtegemea nani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ridha biqadaillah kwa maana gani? Kwa maana ya kuridhia mipango ya Mwenyezi Mungu alivyotupangia. Lakini tumebakisha mbili katika hizo arkani za Kiislamu za imani, ambayo ni nini? Na leo tutaisoma hiyo, ni atafwidhu ila Allah. Nini maana ya tafwidhi ila Allah? Kwa lugha nyepesi ya Kiswahili tunaposema tafwidh ila Allah, kwa lugha nyepesi ni kurudisha kwa Mungu, ni kurudisha kwa Mungu. Yaani wewe una majambo yako unataka kuyafanya, basi ukishaliandaa vizuri unamrudishia Mungu. Mwenyezi Mungu, mimi nimejipanga hivi na hivi na hivi, na kuachia wewe, narudisha kwako, mimi nishapanga, lakini na wewe sharti ufanye nini? Upange. Tumeelewana vizuri hapo? Lazima na wewe uwe na mikakati, sio umekaa kaa tu. Uwe na nini? Na mikakati. Kama unataka kufaulu shule, usome vizuri na ufanye vizuri na uwe mtu wa mbele zaidi, ni lazima uhakikishe unasoma sawa sawa. Kule kusoma kwako, alafu unamwambia Mungu, mimi nakuachia wewe, mimi nimeshasoma tayari, haya mengine nakuachia wewe. Sijui umenielewa vizuri hapo eh? Kufaulu kwangu, kufeli kwangu juu yako wewe, lakini mwenyewe ushasoma. Sio tafwidhi ile kwamba wewe haujajipanga wala haujiandai. Na hata katika upande mwingine kuna upande ule wa nini? Wa uadui. Kuna wakati unakumbana na uadui na watu. Kuna upande unaweza ukaishi na mahasid, unaweza ukaishi na mahaqid, watu wana chuki, wafitinishaji, mafatin. Tuko pamoja hapo? Unaweza ukaishi nao. Sasa watu kama hawa haitakiwi wewe ukamwachia Mungu tu hivi hivi, la, mwachie Mungu. Mwenyezi Mungu, nishai kuongea maneno haya, nadhulumiwa mimi, nafanya nini? Lakini na wewe shikamana na dua. Ad-dua silahul mu'min. Dua ni nini? Ni silaha ya muumini. Ni sawasawa umetembea na jambia, ni sawasawa umetembea na bomu, sawasawa umetembea dua tu hiyo. Nyesi mnazidharau dua, ukiambiwa ukitoka nyumbani tanguliza mguu wa kulia, soma dua fulani, nyie mnaona tu kama vichekesho fulani eh? Ni silaha ile, vinavyokulinda we uvijui. Sasa kumwachia Mungu maana yake uwe hivyo, utakapojihisi kwamba una uadui, kuna watu wamekuzunguka wanakupangia mipango isiyokuwa sahihi dhidi yako, kaa chini, muombe Mungu, afu mwambie Mwenyezi Mungu, mimi nakuachia wewe. Lakini adua silahul mu'min. Unajua dua ni nini? Ni silaha ya mu'min. Afu mwachie Mungu kwanza. Ile dua yenyewe ndio kumwachia Mungu kwenyewe. Umeshalijua hilo? Ile dua yenyewe ndio kumwachia Mungu mwenyewe. Sasa jambo kama hili mara nyingi sana linakuwa ni gumu kwa waumini, kwa waumini wale satuhiyin. Nikisema kwa Kiswahili, satuhiyin ni watu gani? Ni watu wanaoijua imani juu juu. Yaani mtu hajaingia deeply kuijua imani yake, wala mtu ambayo bado ana maradhi katika moyo wake, maradhi ya kiakhlaq, alafu anajifanya yeye ana imani, lakini ni mgonjwa huyu, atakuwa bado ana imani sathia. Imani sio mchezo. Imani ni lazima ibebe nguzo nne, mihimili minne: tawakuli ala Allah, kumtegemea Mwenyezi Mungu, Ridha biqadaillah, kuridhika unachopata na ulichopangiwa na Mwenyezi Mungu hali yoyote. Lakini kumwachia Mungu mambo yako, kumrudishia Mungu. Watu wanafeli hapo. Wengi sana tumeamini, wengi sana. Mimi Muislamu bwana. Na mwingine ukimwona ana bonge la msijida. Mashallah, yani sijida yake. Mimi Muislamu bwana. Lakini mtu huyu utamuona ikishampata matatizo, utamuona katika milango ya waganga, utamuona katika milango ya wachawi, anatafuta nguvu, anawategemea, anawaachia wamfanyie kazi. Bwana, mimi ni matatizo bwana, matatizo magumu sana. Kwa hiyo watu pale wanatumia majini, wanatumia mashaitani, wanatumia mifupa ya nguruwe. Ala kuli hali, vyovyote watakavyofanya, maana ni uchafu mtupu. Sasa huyu japokuwa umeona sijida yake inamereteka, usibabaike naye, achana naye, bado hajafika katika imani. Imani lazima ibebwe na misingi hiyo minne, na msingi mmojawapo ni huu tunao ubeba. Umepatwa na matatizo, jukumu lako la kwanza ni kuomba dua na kumtupia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hapo umemaliza, unamrudishia Mwenyezi Mungu, mimi nakurudishia wewe. Lakini usihangaike ukabaki unaanza kukimbia huku na kule ili mradi utafute msaada, au unatafuta yule. Kuna wengine wanatafutaga msaada ule. Ushai kuona wanakuambia hivi, ukitaka kumuua mbwa wako nyumbani umemchoka. Si una mbwa wako nyumbani umemchoka? Kuna mithali nasema hivyo. Wewe msingizie tu yule mbwa. Msingizie tu. Mwambie jamani, huyu mbwa anakula mboga kweli, kila nikifunika namna hii anakula mboga. Majirani zako watakusaidia kuua. Uongo naongea maneno haya? Sasa kuna watu wako hivyo. Yaani akipata tatizo kidogo anaanza kutafuta mbwa wengine wa kumsaidia. Yaani ule ugomvi ule anatafuta mijibwa mingine. Basi atatangaza, ataleta matatizo, atasingizia, atafanya nini? Alimradi tu afanye nini? Amwangamize. Yaani huyu amekimbilia nini? Hajafanya tafwidhu ila Allah. Huyu badala ya kulitatua tatizo lile akamwachia Mwenyezi Mungu, yeye anatafuta namna ya uongo iwe ndiyo msaada wake, namna ya uzushi ndiyo uwe msaada wake. Sasa huyu bado hajamwamini Mwenyezi Mungu, sio imani hiyo. Tafwidhi ila Allah maana yake jipange, kaa sawasawa, jiweke vizuri, omba dua, kisha umkabidhi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Unayarudisha mambo kwake yeye. Mwenyezi Mungu, fanya wewe unavyoona, mimi kama mja wako nilipofikia ndio hapo. Sijui naeleweka vizuri. Sasa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi, katika watu waliotufunza sisi wanadamu kwa ujumla, kutufunza kumtegemea Mwenyezi Mungu na kurudisha mambo kwa Mwenyezi Mungu, ni yeye wa kwanza. Alikuwa kila jambo analirudi kwa Mwenyezi Mungu, kila jambo analirudi. Bali alikuwa akitusomea ayati za Qur'an, akitufahamisha, akituelekeza, na mpaka alifikia maneno. Angalia, kuna katika surati Ghafir, nadhani surati Ghafir, katika surati Ghafir kuna aya ya 44 inasema hivi: fasatadhkuruna ma aqulu lakum wa ufawwidhu amri ila Allah inna Allaha basirun bil ibad. Anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mtakumbuka maneno yangu. Yani anataka kuonyesha kwamba umuhimu wa kumrudishia Mungu mambo yako, mtakuja kukumbuka. Yani ye maisha yake yote alikuwa anamrudishia nani? Mungu. Kwa hiyo lakini anatia msisitizo, mtakuja kukumbuka.
Haya nayosema, maneno gani nayoyasema? Wa ufawidhu amri ila Allah, mimi namwachia Mungu, nayarudisha kwa nani? Kwa hiyo nyinyi fanyeni fitna zenu, fanyeni nifaq, unafiki wenu, fanyeni uadui wenu, nitendeeni mtakavyonitendea, mathalani roga utakavyoroga, tengeneza unavyojua. Tuko pamoja hapo eh? Lakini mimi nilivyo namtegemea, nayarudisha kwa nani? Kwa Mwenyezi Mungu. Kwa nini nayarudisha kwa Mwenyezi Mungu? Anasema inna Allaha basirun bil ibad, kwa sababu Mwenyezi Mungu siku zote anawaona waja wake. Mwenyezi Mungu hajasinzia, wala ta'khudhuhu sinatun wala naum. Lahu ma fi samawati wa ma fil ardh, si ndio? Kwamba Mwenyezi Mungu, yani wewe usidhani labda kuna kamda fulani Mwenyezi Mungu anasinzia au kuna wakati Mwenyezi Mungu anaghafilika. Hiyo fikra toa kichwani kwako, toa kabisa. Mwenyezi Mungu yuko makini na anajua, yani hata muwe matendo yanayotembea dunia. Nyewe si mmesoma geography eh? Si mnaona ile tufe lile? Hebu fikiria duniani sasa hivi ni matukio mangapi yanatokea na ni mabilions ya watu wangapi katika dunia hii. Kila mtu anafanya lake, na anayetoa nguvu ya wewe kufanya lako, hao watu kufanya yao ni nani? Hizi nguvu tusijidanganye tu, tunafanya tu sisi uovu, tunaziamua kuzirekebisha, lakini nguvu kazishikilia nani? Ni Mwenyezi Mungu mwenyewe tu. Kakupa tu uhuru basi, kakwambia bwana, haya nguvu ninayo mwenyewe, lakini wewe fanya unavyotaka. Ukiamua kufanya kheri fanya, ukiamua kufanya shari, lakini bado nguvu usidhanie nguvu akakukabidhi zote. Sijui umenielewa vizuri hapo eh? Huna mamlaka yoyote bado. We hata ukienda kuogelea kwenye mapipa ya pombe, yeye anajua huyu bwana anaogelea kwenye mapipa ya pombe, anajua na anakuangalia tu. Sijui umenielewa vizuri hapo eh? Na anakutazama tu. Kwa hiyo angalia aya hii inavyotuambia kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala siku zote anawatazama waja wake, na hata wewe usije siku ukamfanyia mtu uadui alafu ukadhania Mwenyezi Mungu kasinzia, Mwenyezi Mungu haoni, au ukabaki katika ile misemo ile. Kuna misemo fulani hivi, si mpaka kiyama kifike, kwani leo mimi nitakuwa nishampiga, nishampoteza, nishammaliza, mpaka kiyama kifike lini? Kuna watu wana lugha hizo anaamini lakini ana lugha zile za jeuri, yani kwa sababu ni jitu, ubaya umekithiri, umesheheni kwenye moyo wake. Kwa hiyo linafikia mahala mpaka linasema si mpaka kifike kiyama, malipo akhera bwana, hapa wacha tu tufanye mambo yetu kwanza. Shekhe, chunga sana na uogope sana. Wallahi alazim, kuna adhabu unapata duniani. Kuna adhabu za namna mbili Mwenyezi Mungu huwa anazitoa: iqabu al-ajil wa iqabul ajil. Kuna maadhabu yanakuja duniani, unapigwa hapa hapa duniani, na ubaya wa kupigwa duniani huwezi kujua. Alafu kwa sababu ulikuwa umebobea kwenye maasi, fuse za akili zimekatika na kumbukumbu imekatika, hukumbuki, unaona umedhulumiwa tu, lakini hukumbuki kama na wewe ushawahi kudhulumu watu, ukumbuki. Wewe unaona sawa tu, kwa sababu fuse za akili, na hili nilishawahi kuambieni unapokuwa na tabia chafu akili haifanyi kazi. Unapokuwa una tabia mbaya akili haifanyi kazi. Lakini pili, vile vile hata moyo wako unaathirika kisaikolojia. Kwa hiyo wewe siku ukirudishiwa kitu, siku Mungu akikulipiza kisasi, Angalia utakavyokuwa unaamanika. Sijui mmenielewa vizuri hapo eh? Unabaki hujui ni lini. Kwa hiyo angalieni sana katika masuala kama haya. Na ndio maana aya ya Qur'ani inatuambia fasatadhkuruna ma aqulu lakum wa ufawwidhu amri ila Allah inna Allaha basirun bil ibad. Mtakumbuka, kwa maana kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hamuachi patupu yule anayemtegemea Mungu. Mtu yoyote anayemtegemea Mungu, Mungu hamuachi mikono mitupu hata siku moja. Na pengine wengine wanaweza kujifarijisha kwamba si atakuwa amekufa, si atakufa, tunamzimisha, tunazika, alafu anapotea kwenye macho yetu. Tuko pamoja hapo eh? Wewe kwa akili yako ya jicho fupi la ufinyu wa imani yako unaona umemfundisha adabu, lakini yeye, kumbuka hiki kitu, yeye kwa sababu ni mtu wa tafwidhu ila Allah, mambo yake anamwachia nani? Mwenyezi Mungu. Kile kifo chake ni raha yake na starehe yake. Kile kifo kile ni raha na starehe yake, kwa sababu si kila kufa ni adhabu. Mnalijua hilo? Kuna baadhi ya wakati unakufa lakini ndio umeepushwa na mitihani mingine ya dunia. Ni bora ufe kuliko kukaa ukaendelea kuishi na wapumbavu na wajinga. Mmeelewa vizuri? Ni bora ufe kuliko kukaa unaishi na nani? Kuna mijitu katika ulimwengu hii, kuweni mtayaona. Yaani wewe kama utaishi nao, yani utabaki unashangaa, utasema maisha na watu hawa yanakuwaje? Yaani kuna mijitu summun bukumun umuyun fahum la yarji'un wa fahum la yaqilun. Ni mijitu ina macho lakini haioni, ni mijitu ina masikio lakini haisikii. Sijui mmenielewa vizuri hapo. Sijui watu kama hao wewe utaishi nao vipi? Sijui utaishi nao vipi. Hakuna zuri unaloweza kulifanya likaonekana ni zuri. Hakuna jema utakalolifanya litaonekana ni nini? Ni jema. Tena ukifanya zuri unaonekana wewe unajipendekeza zaidi, na wenyewe wanaongeza spidi ya kutaka kukumaliza zaidi. Au fi qulubihim maradhun fazadahumullah marad. Kuna watu wana nyoyo hizo, anaumwa kwisha kazi, hanaga kizuri, hana mzuri, ni yeye tu basi. Kizuri ni kile anachokifanya yeye tu basi, na kila kizuri lazima kirudi kwake yeye, hata kama kitafanywa na mtu mwingine ni lazima kirudi kwangu, na kama hakirudi kwangu sifa zile nitamshambulia. Sijui mshaikuona watu hao nyinyi eh? Ndio maana nasema bado kuweni. Lakini kuna wengine washaanza kuzihisi hizo hali. Tuko pamoja hapo eh? Mpaka unajuta. Unasema kwa nini nilikuwa naishi na watu kama hawa? Na kwa nini naishi na jamii kama hizi? Lakini kumbuka kwamba mtu yoyote ukiwa unatawakali kwa Mwenyezi Mungu, ukiwa unamtegemea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, utakuta Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anafanyaje? Anakuepusha na hayo mambo. Na vile vile kubali Mwenyezi Mungu anaona. Yaani kuwa na imani hiyo, na hiyo ndo msingi wako ukitaka kufaulu. Mfano unataka kufaulu kwa maadui. Unajua kinachotufelisha kwa maadui ni nini? Kinachotufelisha kwa maadui ni kwa sababu wewe ile fikra ya kwamba Mungu anaona huna, imepotea. Ikipotea hiyo na imani hiyo ikifa kwenye moyo wako, kwisha habari yako we mwenyewe. We mwenyewe unakwisha, unakufa. Yaani unakufa huku unajiona. Sisemi kufa ile kwenda kuzikwa kaburini, unakufa katika mfumo wako wa maisha. Unabaki tu idle, hujui la kufanya, unapoteza.
Sijui umenielewa vizuri hapo eh? Lakini ikishafika wewe unajua kwamba mimi kila nachokifanya, kama nimefanya kizuri Mungu anakiona na anajua. Kama nimefanya jema Mungu analiona na analijua. Ukiwa umeshikamana nalo hilo, wewe utaendelea kufanya kwa sababu ni zuri, kwa sababu ni jema, kwa sababu ndio jambo linalompendeza Mwenyezi Mungu. Wallahi utakuwa unapiga hatua kila siku. Kila siku ya Mungu unapiga hatua. Lakini wewe jisahau kidogo, ubaki sasa umeshamsahau Mungu wewe. Na hiyo siri kubwa, ukimsahau Mwenyezi Mungu naye anakusahau. Udhkuruni adhkurukum, nikumbukeni na mimi nitakukumbukeni. Kumkumbuka Mwenyezi Mungu hapa kuna maana ipi? Kwamba mkumbuke Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pale unapofanya mambo yako, ili ni jambo jema la Mungu. Mungu anaona. Mimi mbona nafanyiwa hivi? Mungu anaona. Hivi kitu ninachokifanya mimi Mungu akioni? Ukijiuliza maswali hayo na ukasimama, wallahi utafaulu. Pili, uwe unapambana kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Yaani kila alichokuamrisha Mwenyezi Mungu ukifanye ndicho utakachokifanya. In tansurullah yansurukum, ukimnusuru Mwenyezi Mungu. Kumnusuru Mwenyezi Mungu kivipi? Mwenyezi Mungu ananusuriwa pale ambapo wewe unasimama katika haki. Ukisimama katika haki, maana yake umemnusuru nani? Mwenyezi Mungu. Hakuachi hata siku hii, siku moja. Lakini jisahau sasa hayo, uone shughuli yake. Wewe sahau hayo. Hata kama ulikuwa umepanda juu kiasi gani, utashuka chini na tutakukuta katika hali nzito sana. Hata kama ulikuwa ni mheshimiwa sana, lakini kuna siku watu watakukuta katika sehemu hawakutarajia wewe kukukuta. Uko ndani ya daladala unaomba nauli. Nisikopesheni jamani, sina nauli ya kufika nyumbani. Wewe si ulikuwa bosi wewe? Eh? Wewe si ulikuwa fulani wewe? Leo inakuwaje? Sijui naeleweka vizuri hapo eh? Kwa hiyo inatakiwa misingi vizuri, watu kamata, amini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndio wa kurudishiwa mambo yote ya maisha yetu. Usimsahau wala kidogo. Najua kwamba kila unachokifanya Mwenyezi Mungu anafanya nini? Anakijua na anakiona. Tuko pamoja eh? Haya, ala kule hali, sallu ala Muhammadin wa ali Muhammad.